Didier Gomes da Rosa ni Mfaransa aliyezaliwa Oktoba 10 mwaka 1969. Hii ni sawa na kusema Didier ana miaka 51, hivyo ni miongoni mwa makocha vijana. Rekodi zinaonyesha Gomes amezifundisha klabu nyingi hasa za Afrika, ikiwemo klabu ya Rayon Sports ya Rwanda msimu wa mwaka 2013-14, lakini pia amezifundisha CS Constantine ya Algeria, Horoya ya Guinea, Ismaily ya Misri na El Merreikh ya Sudan kabla ya kutua Tanzania kukinoa kikosi cha mabingwa watetezi Simba Sports Club. Didier ni miongoni mwa makocha wasio na rekodi ya kukaa na timu moja kwa muda mrefu, kwani timu zote alizopitia amefanikiwa kudumu katika kiti cha ukocha kwa mwaka mmoja pekee, huku timu zingine kama Ismaily amedumu kwa miezi 7 pekee, Horoya miezi 8, Ethiopia Bana miezi 6, CS Constantine miezi 10 na Kens B miezi 6 pekee. Sitaki kusema kuwa kocha mzuri hubaki na timu kwa muda mrefu, lakini nasema katika timu nyingi alizofundisha Gomes na kisha akaondoka, mara nyingi sababu kubwa huwa ni matokeo mabaya anayoyapata mfululizo. Kwa mfano, akiwa na klabu ya Ismaily msimu 2020-21 nchini Misri, amesimamia jumla ya mechi 10 na kushinda mechi 3, amefungwa mechi 3 na amepata sare mechi 4. Kwa matokeo ya sampuli hii, ilichukua Ismaily miezi 7 pekee kumtimua kocha Gomes aliyechukua nafasi ya aliyekuwa kocha wa muda Adham El Salhadal baada ya kuondoka kwa Mserbia Miodrag Jesic. Gomes alitimuliwa baada ya kutoa sare mfululizo dhidi ya Wadi Degla na Haras El Hudud, huku wachezaji wakionekana kuwa hovyo physical, technical na tactically. Okay, huenda unajiuliza kwa nini Simba wamemchagua Gomes mbele ya lundo la makocha walioomba kazi? Jibu la swali hili huenda likawa ni la kimtego zaidi, mtego ambao huenda ukafanikiwa kumnasa Gomes na kumtumia kwa faida ya Simba, au Simba wakanaswa kwenye tundu bovu. Kumbuka Gomes kabla ya kujiunga na Simba alikuwa kocha mkuu wa El Merreikh ya Sudan, ambayo iko kundi moja na Simba, klabu bingwa Afrika. Amini usiamini, huu ni mpango wa kimbinu kabisa kuwa Simba wanahitaji alama zote 6 kutoka kwa El Merreikh ya Sudan. Kwa nini? Kwa sababu kocha wao anaye na anawajua wachezaji wote kwa majina na namna ya wachezaji wao, hivyo ni rahisi kuandaa game plan ya kuwaua. Si hivyo tu, lakini pia kabla ya kutimkia Sudan, Gomes ameifundisha Ismaily ya Misri na hata kucheza mechi moja na Al Ahly. Licha ya kufungwa goli 3-0, lakini bila shaka atakuwa anawajua zaidi Al Ahly katika ubora wao na udhaifu wao. Hadi hapa tayari Simba ina kocha anayewajua vizuri wapinzani wake wawili walio katika kundi moja. Piga ua, Simba ina plan ya kutoka na alama 12 katika hatua ya makundi. Hivi tujiulize, Simba ikichukua alama zote 6 kutoka kwa El Merreikh kisha ikachukua 3 za AS Vita na 3 za Al Ahly katika dimba la Mkapa, jumla itakuwa na alama 12 na itakuwa imeshafuzu kwenda robo fainali. Pili, Gomes ndiye kocha aliyepeleka El Merreikh katika kilele cha msimamo wa ligi kuu nchini Sudani, lakini pia amefanikiwa kuingiza hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Hii ni dalili tosha kuwa jamaa anajua nini anatakiwa kukifanya akiwa na Simba katika michuano ya kimataifa na hata ya nyumbani. Hii ni sawa na kusema tactically Simba wamemchagua Gomes kwa kusudi maalum, na kusudi hilo ni kufika mbali klabu bingwa Afrika, na ndiyo maana usajili wao kuanzia kwa kocha hadi kwa wachezaji ni wa kimkakati, yaani umekaa klabu bingwa bingwa tu. Hii sio kazi yangu kwa leo. Yangu ni kumchimba Gomes kiufundi zaidi. Yaani dimbani anapenda kutumia mfumo gani? Anashambulia hasa kupitia maeneo gani ya uwanja? Kiufundi upi ni udhaifu wake?
Kupitia uchambuzi huu utapata taswira halisi juu ya kikosi cha Simba kitakavyocheza, lakini pia ni wachezaji gani wanatarajiwa kung'ara chini ya Gomes na wepi wanatarajiwa kuflop kutokana na aina ya mbinu za mwalimu. SoccerData inakushukuru wewe uliyekwisha subscribe na kubofya alama ya kengele. Kazi yetu ni kuchambua tu bila kupoteza muda. Acha tuanze. Mfumo. Gomes ni master wa 4-2-3-1 akianza na viungo wawili wa ulinzi na mshambuliaji mmoja. Acha tunyumbue mfumo huu japo kidogo. Hapa ni mabeki wanne. Gomes sio mwepesi sana kushughulikia eneo la ulinzi, na ndiyo maana katika mechi zake nyingi alizosimamia mabadiliko huyafanya kwa viungo wa ulinzi na washambuliaji. Hii ni sawa na kusema Gomes ni mzuri wa kubaini mapungufu pindi timu inaposhindwa kushambulia kwa mafanikio kuliko timu inaposhindwa kujilinda kwa mafanikio. Hii ndiyo maana ya kupendelea kuwatumia mabeki wenye sifa mama za kiulinzi zaidi ya kiushambuliaji. Kwa mfano, mabeki wa pembeni anaowataka ni wale wenye sifa nyingi za kiulinzi kama uwezo wa kucheza tackles, kufanya clearance, kuziba mianya ya pasi na kumzuia winga wa timu pinzani kumwaga majaro katikati na kutimiza majukumu katika eneo lake kiusahihi kuliko kuoverlap muda wote. Hii ndiyo maana mchezaji kama Osama Ibrahim na Mahmoud El Badri kupangwa kila mechi Ismaili ilipocheza kutokana na wawili hao kuwa na sifa za kiuchezaji zinazotakiwa na Gomes. Hawa ni viungo wa ulinzi. Gomes hupendelea kuanza na viungo wawili wa ulinzi, wote wakiwa na sifa kuu moja, yaani kujua kucheza kama kiungo wa ulinzi, lakini pili hupendelea kuanza na box to box midfielder ambao wana sifa za defensive midfielder na central midfielder. Kwa nini hupendelea viungo aina hii? Kwa sababu hupendelea kuona viungo wa ulinzi wakibadilishana mikimbio ya kupanda na kushuka kumsaidia kiungo wa kati ambaye mara nyingi huwa na sifa nyingi za kiungo wa ushambuliaji au mshambuliaji. Hapa anamaanisha wakati wa kushambulia kiungo mmoja wa ulinzi hupanda kuungana naye ili kusapoti timu kumiliki mpira, lakini pia kuongeza idadi ya wachezaji katika eneo la kati, kwa kuwa muda huo wachezaji hao wa pembeni ambao mara nyingi huwa ni mawinga au washambuliaji huwa tayari wameshafika katika maeneo haya. Kwa kuwa Gomes hupendelea kuanza na mawinga au washambuliaji wenye kasi katika maeneo ya pembeni, ni maana tosha kuwa mfumo wake hubadilika kulingana na mahitaji katika mechi husika, kutoka 4-2-3-1 kwenda 4-3-3 au 4-4-2. Falsafa. Kimbinu Gomes unaweza muita Master of Transition Play. Timu ya Gomes hujilinda zaidi na kushambulia kwa kushtukiza. Timu ya Gomes ni timu yenye muunganiko mzuri katika eneo la ulinzi na kiungo wa ulinzi. Timu ya Gomes ni timu inayoshuka chini kujilinda wakati wa kushambuliwa, kisha kushambulia kwa kushtukiza kwa kupiga pasi ndefu pembeni mwa uwanja au katikati, ambapo humkuta winga mwenye kasi au mshambuliaji mwenye sifa za kukaa na mpira mguuni na kufunga. Ukiitazama El Merreikh ya Gomes itakuonyesha taswira hii, timu ambayo ina tofauti kubwa ya magoli ya kufunga na kufungwa katika ligi, lakini pia klabu bingwa Afrika. Hadi wanafuzu hatua ya makundi tayari walishafanikiwa kuweka kambani goli 3 na kufungwa 1 katika mechi ya mchujo dhidi ya AS Otoho ya Kongo. Kisha mechi ya pili raundi ya kwanza walimweka Enyimba goli 4-2, ikiwa ni sawa na jumla ya goli 7 dhidi ya goli 3 na kuweka tofauti ya goli 4 kwa mechi hizo mbili. Hii ni nini? Hii ni maana tosha kuwa falsafa yake inafanya timu yake isifungwe goli nyingi, lakini pia ifunge magoli mengi ya counter attacks. Hii ndiyo maana ya kumuita Master of Transition Play. Timu ya Gomes ina kanuni wakati wa kushambulia, hasa kwenye kipindi cha mpito kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia katika zone zote za uwanja. Timu ya Gomes hupress kwa nguvu kuanzia juu kwenda zoni ya mpinzani, lakini pia katika eneo lao la kiulinzi, na ikibahatika kupora mpira hushambulia kwa kushtukiza. Lakini licha ya kutumia mbinu nyingi za kiukabaji, timu ya Gomes hutumia nguvu, kwa maana tegemea kuwaona wachezaji wanaoweza kutumia nguvu wanapata nafasi zaidi kuliko wale legelege.
Hapa anamaanisha timu ya Gomes imejaa wachezaji wanaokaba kwa nguvu na haraka timu inaposhambuliwa na kushambulia haraka iwezekanavyo kabla ya wapinzani hawajajipanga katika maeneo yao ya kiulinzi wakati timu inapoupora mpira. Simba ya Gomes. Hadi kufikia hapa kuna taswira fulani hivi unaanza kuiona, hasa juu ya uchaguzi wa kikosi cha kwanza ndani ya Simba. Tegemea haya ninayokwambia. Kwanza, wachezaji kama Ibrahim Ajibu, Lal Bwaria, Francis Kahata na Jonas Mkude kuanza kuipambania First 11 chini ya Gomes. Tegemea kuwaona Perfect Chikwende na Bernard Morrison kupewa nafasi zaidi kiuchezaji kwa maeneo ya kulia na kushoto kuliko walivyotumika Clatous Chota Chama na Luis Miquissone enzi za Sven Vandenbroeck. Tarajia kuiona Simba ikiwa na muunganiko mzuri katika eneo la ulinzi na kuruhusu magoli machache zaidi kuliko misimu yote chini ya makocha wengine mbali na Gomes. Kutokana na uwezo wake wa kupress kuanzia juu, tegemea kumuona Meddie Kagere Terminator MK14 aking'ara zaidi ya washambuliaji wengine katika kikosi cha Gomes ndani ya Msimbazi. Udhaifu wa Gomes. Hakuna kocha asiyekuwa na udhaifu licha ya ubora aliyokuwa nao, lakini Gomes ana madhaifu kadha wa kadha. Gomes ni aina ya kocha asiye na mbinu nyingi za kutatua maswali ya kimbinu na kiufundi ndani ya dakika 90. Hii hutokea mara kwa mara, hasa pindi timu pinzani wanapoamua kubadilika tofauti na game plan yake. Hapo ndipo Gomes hushindwa kupambana kimbinu ndani ya dakika 90, badala yake huruhusu hata kufungwa goli nyingi, ila sio kubadili mbinu aliyoanza nayo. Aina hii ya makocha hukosa ubunifu, lakini pia huwa ving'ang'anizi. Hawashauriki kirahisi na wenye hasira nyingi, kitu ambacho hupelekea kufanya substitutions zisizo na faida kwa timu. Pili, Gomes ni kocha anayetabirika kirahisi kwa sababu hana mbinu nyingi za kiuchezaji. Hii ni hatari sana, hasa Simba itakapokutana na timu zenye makocha wenye uwezo mkubwa wa kumsoma mpinzani na kuandaa game plan ya mauaji. Hapa namaanisha kama ni mfumo, Simba haitotumia mifumo zaidi ya miwili. Kama ni jinsi ya kushambulia na kujilinda, Simba haitakuwa na njia nyingi za kujilinda na kushambulia. Hivyo ni rahisi kwa timu pinzani kung'amua mbinu zao. All in all, Gomes ndio kocha wa Simba na mengine tusubiri muda ufike ili tuyajue zaidi. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, umeupokeaje ujio wa Gomes? Unadhani ni kocha wa mataji Simba? Nasubiri komenti yako hapo chini kisha subscribe ili tukutane kwenye uchambuzi ujao. Hadi wakati mwingine, kwa heri.